Salamu alaikum msikilizaji popote pale ulipo, natumai u buheri wa afya. Mungu amekulinda, Mungu amekurehemu na Mungu amekuneemesha. Mimi hapa nimesimama mbele yenu, ni mzima na ni buheri wa afya, mithili ya ngarange za mvule. Katika adhuhuri hii ya leo ninayo ama ninalo somo fulani kidogo sana ambalo nimeweza kuliandaa kwa ajili ya wanafunzi ambao wanaandika insha na wale wengine ambao wanajiwasilisha mbele ya umati wa watu. Ni somo kuhusu vitenzi ambavyo watu hukosea sana wanapozungumza mbele ya umati ama wanapojiendelesha kwa njia ya uandishi. Neno la kwanza ambalo watu hutumia vibaya ni linda. Kutokana na neno linda ni kitenzi linda, utapata mtu anateleza ulimi anasema mlindaji, bali anafaa kusema mlinzi. Kutokana na kitenzi linda tutapata sahihi ama neno sahihi mlinzi. Jenga ni mtu ambaye hujenga na tutapata mjenzi, bali usije ukasema mjengaji. Tutapata mtu ambaye anakunywa anaitwa mnywaji, bali usije ukasema mkunywaji. Mtu ambaye anakula, anala, la ni kitenzi cha silabi moja, tutapata mlaji na usije ukateleza ukasema mkulaji. Mtu ambaye analima ndiye anaitwa mkulima, bali usije ukasema mlimaji, bali usije ukasema mlimaji, samahani. Kutokana na kitenzi andika tutapata mwandishi. Mwandishi ni mtu ambaye anaandika, anahifadhi maandishi kwenye kitabu ama kwenye jarida, bali usije ukasema mwandikaji. Pika ni kitenzi, mtu ambaye anaandaa chakula, anaandaa mlo, anaandaa milo mbalimbali, michuzi rojo rojo. Na huyu mtu ambaye anapika ndiye anaitwa mpishi, usije ukasema mpikaji. Kuna neno ambalo watu wengi huwa wanakosea, lea. Lea tutapata mlezi, bali usije ukasema mleaji. Mleaji ni makosa. Mtu ambaye anatembea anaitwa mtembezi, bali usije ukasema mtembeaji. Mtembeaji ni makosa, msikilizaji. Vile vile kuna vua. Vua ni mtu ambaye hutoa samaki baharini ama kwenye maji. Na huyu mtu ambaye anavua ndiye anaitwa mvuvi, bali usije ukasema mvuaji. Mvuaji ni makosa. Vile vile tuko na kitenzi kingine cha silabi moja, ja. Ja tutapata kuja. Kuja ndio neno sahihi kamili ambalo tunapata kutokana na kile kitenzi cha silabi moja nje, na mtu ambaye anakuja pale, anaelekea pale ulipo ndiye anaitwa mjaji, bali usije ukasema mkujaji. Tuko na kitenzi kingine cha silabi moja nya. Nya tutapata kunya, na kunya tutapata mnyaji. Mnyaji ni mtu ambaye anakunya, bali usije ukasema mkunyaji. Mtu ambaye anakunywa, kutokana na kitenzi kingine nywa tutapata mnywaji. This time round sio mnyaji, it is mnywaji. Na huyu mtu ambaye anatenda kile kitendo cha kunya anaitwa mnyaji, na kitendo cha kunywa anaitwa mnywaji. Kwa hivyo naomba uweze ukatofautishe, uweze ukatambua tofauti kati ya mnyaji na mnywaji. Msikilizaji, nakushukuru sana kwa sababu umetembea nasi. Umeweza kusoma mengi sana kuhusu namna ya kutumia lugha ya Kiswahili ipasavyo. Tusije tukaona vikwazo tunapozungumza mbele ya umati wa watu, tusije tukaona aibu unaposimama kuzungumza Kiswahili. Naomba uweze ukajivunia kuongea Kiswahili, kuzungumza Kiswahili sanifu, usije ukazungumza watu wakabaki wakicheka, wakiulizana huyu kasema nini. Somo lijalo tutaweza kuangalia vitenzi vya silabi moja na maana.
Pale ambapo tutaweza kutambua maana tofauti tofauti. Naomba uweze ukatembea na sisi katika ndao hili la kuweza kusomesha watu wa mbali na karibu. Naomba uweze ukaangalia hapo chini upande wa kulia, kuna mahali kumeandikwa subscribe. Naomba ukabonyeze pale subscribe ili uweze kujiunga nasi, ili tukiweka somo lingine ama tukiamua kufanya kipindi kingine tuweze tukawazilisha ama tuweze tukakufikia vile vile. Huenda unaona kama haitakusaidia, lakini najua itakusaidia kwa njia moja au nyingine. Naomba tu uweze ukasubscribe, uweze tukabonyeza subscribe, nami nitaweza kushukuru sana, na Mungu wa mbinguni ataweza kukubariki na kukuneemesha. Ni hayo tu kwa sasa.